Nia moja, taifa moja.
Mkaguzi msaidizi Ahmed Haruna Lemba kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na tulipata taarifa mida ya saa 10 jioni, na baada ya kupata taarifa tukajikusanya, tumefika hapa kwenye tukio. Na baada ya kufika kwenye tukio tulikuta katika mazingira ya uzimaji moto. Wafanyakazi wa hapa walikuwa tayari wameshaanza katika hatua za awali, wameshaanza kuzima moto kwa kutumia fire extinguisher na maji, kwa kuwa na kisima kule na maji, walikuwa wameshaanza kutumia fire extinguisher, maji pamoja na mchanga. Katika hatua za awali walikuwa wameshaanza kuzima moto. Kwa hiyo tulipofika hapa tukawa na sisi tumeungana nao pamoja, tukaanza na shughuli yetu kuzima moto mpaka tumemaliza. Tulikuwa tumefanikisha pamoja na tumefanikiwa kuzima moto. Lakini mpaka sasa hivi chanzo cha moto bado hatujajua. Wao wenyewe hawajafahamu na sisi bado hatujafahamu chanzo cha moto kilikuwa nini. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi na tutazidi kufuatilia zaidi tuone namna gani tutaweza kupata chanzo cha moto.
Kwa jina naitwa Evidus Eustadi Lugasila. Sisi ni wajasiriamali wadogo ambao baada ya chuo tumeamua kujiajiri. Tuko vijana watatu. Wote tulitoka chuo, kwa sisi mwaka jana ndo tulianza hii kazi ya mkonge. Kwa tunakusanya mkonge sehemu mbalimbali, labda Manyara, Shinyanga. Kwa tunaleta ili tuweze kufanya process kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo unaweza tukapata exporters tunawauzia, au kama watu wa ndani, watu wa kamba, magunia, ili tuongeze thamani kwa hiyo kwa ajili ya kazi hiyo.
Tukio lilitokea muda gani? Hebu tuambie ilivyokuwa.
Tukio ni kwamba sasa tulikuwa uzuri wote vijana watatu tulikuwepo hapa. Baadaye mama ananiambia kwamba kuna moto. Then ndio bahati nzuri kwa tuna fire extinguisher. Kwa hiyo nikamwambia chukueni fire extinguisher, ndio tukaanza kupambana na huo moto. Na uzuri pia tulikuwa na kisima cha maji ambao watu wanafanya storage. Kwa hiyo wakaanza kuleta maji wakati wengine wanafuatilia watu wa fire kuweza kuja.
Labda watu wa fire wamewahi kuja eneo la kutoka na kuweza kuzima moto, lakini je, ni mali kiasi gani ambazo zimeharibika?
Samahani kama unaweza kuambia.
Samani iliyoungua kidogo sio kubwa sana kwa sababu almost ilikuwa ni nusu tani ambayo imeungua kwa pale. Na uzuri ilikuwa sehemu moja. Kwa hiyo muda ambao wameweza kufika kwa watu wa fire haijachukua kama dakika tuseme almost dakika 15 hivi, kwa sababu la uzuri sisi tulikuwa tushaanza kupambana huku na pamoja na vijana ambao niko nao hapa.
Kwenye godoni kama godoni kulikuwa na mzigo kiasi gani?
Maximum ilikuwa na kama tani 30.